Rais Samia Suluhu Hassan ametunukiwa Shahada ya Heshima ya Udaktari wa Falsafa na Chuo Kikuu cha Usafiri wa Anga cha Jamhuri ya Korea. Hii inakuwa shahada ya tano kutunukiwa Rais Samia, ikiwemo zile alizotunukiwa kwenye nchi za India na Uturuki na nyingine mbili za hapa nyumbani. Baada ya kutunukiwa shahada hiyo, Rais Samia alipata nafasi ya kutoa neno la shukrani, ambapo ameeleza umuhimu wa sekta ya anga kwenye ukuaji wa pato la taifa.
We realized that this sector holds immense potential to bolster economic growth through the facilitation of investment, trade and travel and tourism.
Tunatambua kwamba sekta hii ina umuhimu mkubwa kwenye maendeleo ya ukuaji wa uwekezaji, biashara, usafirishaji pamoja na utalii. Nina furaha soko la biashara ya anga Tanzania limekuwa na ukuaji mkubwa wa kimaendeleo kwenye miaka ya baada ya janga la COVID-19 kati ya mwaka 2021 hadi 2023, ambapo kwa wastani kumekuwa na ongezeko la abiria kwa asilimia 28 katika kipindi hicho chote.
I'm happy to note that the aviation industry in Tanzania has seen remarkable growth and development in recent years. In the post-pandemic period, between 2021 and 2023, there was a notable surge with an average annual increase of passengers of 28%.
Idadi ya mashirika ya ndege ya kimataifa yanayofanya safari yameongezeka kutoka 26 hadi 33.
During the same period, the total number of airlines operating international flights has increased from 26 to 33.